Tujijenge pia nyinyi. Pia nyinyi mlikuwa makapera one time.
Kweli.
Yeah.
Na hata mimi nilikataliwa nyumba na nikakubali.
Pia wewe ushawahi pitia hiyo?
Yes, nikiwa Kapera sawa nikakubali. Nilikwenda mahali ambapo kuna family, wakaniambia umeoa, nikasema bado. Wakaniambia basi huwezi kuishi hapa maana kuna familia huku.
Ay, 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 ay.
Nikasema sawa.
Ukaenda kwa hiyo plot ya makapera yenye sasa wao wote wanaishi hapo.
Yes, makapera wanaishi huko, nikakaa na makapera wenzangu kule.
Lakini tabia
Huko tunapiga fujo, tunacheza mziki loud, marafiki wanakuja kila aina, watoto wa kike wanaingizwa kila aina, usiku kuna nduru katika kila gate, kila mlango, kindukulu kinatembea, tabia zote mbaya ziko huko.
loud by the way. Wanaingiza kila aina. Kindukulu kindukulu kila aina. Kitu oh my.
Sasa tabia mbaya huko kwenye ploti za kikapera.
Ujajua kwa ploti, kapera akijipata kwa ploti ambayo iko na mafamilia. In case of mistake yote kwa ploti, ni yeye.
Ni yeye, si ndio?
Choo ya ploti itumike vibaya, ni kapera.
Ni yeye. Yes.
Sijui watoto wa ploti waanze kuharibika kuongeongea lugha mbaya.
Ni yeye amewafunza.
Eh?
Nani mwingine?
Hati wewe. Serious, kitu iibiwe, ploti moja, nyumba moja ivunjwe.
Nani mwingine ameiba kama sio yeye?
Ni kapera.
Ni yeye ambaye anaingiza corona ikiingia sasa hii.
Jamani, simpe kapera, mpe.
Hata corona ikiingia kwa plot, manake anaingiza wageni wa kila aina pale kwa ile nyumba yako bila kujali.
Ni yeye ameleta. We, ai, mimi walimwengu mimi hapana, nimeshindwa na nyinyi. Na ndio kitu rafiki yangu alikuwa anasema. Na unajua kapera ni kiumri. Nyinyi mnaona nyinyi wakubwa, kwa hivyo hamwezi fanya makosa. Hiyo utoto sijui ilitoka wapi.
Tuna hekima kidogo, tuna hekima kidogo.
Alisema vizuri sana rafiki yangu wewe, akasema kwamba hiyo utoto inafaa tuache. Ati kwamba tukiwa mahali ule mtu mdogo ndiye ako na makosa.
Ndio.
Tukiwa primary school, choo ya shule ikitumika vibaya ni class 1.
Si ndio?
Au class 8 unaenda high school.